Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kutoa taarifa fupi ya utekelezaji wa shughuli za mradi wa kuendeleza elimu ya ualimu, yaani Teachers Education Support Project, ambao ni mradi namba 4323 katika orodha ya miradi inayotekelezwa na serikali. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na serikali ya Canada kupitia ubalozi wake hapa nchini. Mchango wa serikali ya Canada katika mradi huu ni jumla ya dola za Kikanada milioni 53. Mchango wa serikali ya Tanzania ni katika kugharamia shughuli mbalimbali za uendeshaji wa vyuo zikiwemo gharama za malipo ya chakula kwa wanachuo na gharama za mafunzo ya ualimu kwa vitendo, yaani BTP. Ndugu mgeni rasmi, awali mradi huu ulipangwa kutekelezwa kwa muda wa miaka 5 kuanzia mwaka wa fedha 2016 2017 baada ya kusainiwa kwa mkataba wa makubaliano ambapo ulipaswa uende hadi 2020 2021. Hata hivyo, kutokana na ucheleweshaji wa utekelezaji wa baadhi ya shughuli mbalimbali zilizopangwa pamoja na kuchelewa kukamilika kwa baadhi ya manunuzi makubwa kwa mradi huu katika miaka mitatu ya mwanzo, serikali yetu pamoja na wafadhili walikubaliana kwa pamoja kuongeza muda wa utekelezaji wa mradi huu hadi kufikia mwaka wa fedha 2023 2024. Ndugu mgeni rasmi, dhumuni kuu la mradi huu wa TESP ni kuendeleza elimu ya ualimu hapa nchini kwa kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji kupitia masuala yafuatayo. Kwanza, kuboresha miundombinu ya utoaji wa mafunzo ya ualimu katika vyuo vyetu vyote vya serikali 35, lakini pia kutoa vifaa vya kufundishia na kujifunzia, kuimarisha mifumo ya miundombinu ya TEHAMA na pia kuwaendeleza kitaalamu na kuwajengea uwezo watendaji katika utoaji wa elimu ya ualimu nchini kupitia vyuo vya ualimu na taasisi zinazoshughulika na maandalizi ya walimu nchini. Ndugu mgeni rasmi, wanufaika wakuu wa moja kwa moja wa mradi huu ni pamoja na vyuo vyetu vyote 35 vya ualimu vya serikali, lakini pia ofisi ya Rais ya TAMISEMI, Taasisi ya Elimu Tanzania, Baraza la Mitihani la Tanzania na Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu, yani ADEM. Aidha, wanufaika wengine ni vyuo vikuu na taasisi nyingine zinazoshughulika na elimu ya ualimu nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maandalizi yake ya awali, mradi wa TESP ulikuwa na malengo yafuatayo: kuimarisha miundombinu na mifumo ya TEHAMA katika vyuo vyetu 35 vya ualimu vya serikali, lakini pia kuviwezesha vyuo 35 vya serikali kuwa na vifaa na vitendea kazi muhimu kwa ajili ya ufundishaji na ujifunzaji, vikiwemo vitabu, vifaa vya TEHAMA, vifaa vya maabara na mahitaji mengine ya kila siku. Pia kuwezesha uboreshaji wa mitaala ya mafunzo ya elimu ya ualimu inayotolewa katika vyuo vyetu vya ualimu ili kukidhi mahitaji ya sasa na hata ya baadaye. Pia malengo mengine yalikuwa ni kuwaendeleza wakufunzi wa vyuo vya ualimu vya serikali kupitia mpango wa mafunzo ya ukufunzi wa vyuo vya ualimu, yaani Teachers Educators Program. Lengo lingine lilikuwa ni kuwaendeleza wakufunzi kitaaluma kwa kuwapa mafunzo kazini katika maeneo ya utaalamu wao. Lengo lingine lilikuwa ni kuwajengea uwezo wakufunzi kwa kutumia TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji. Pia lengo lingine lilikuwa ni kuwajengea uwezo watendaji wa wizara katika makao makuu katika utendaji wao wa kazi, hasa kwenye maeneo ya upangaji mipango, usimamizi wa fedha, ufuatiliaji na utathmini ya utekelezaji wa kazi mbalimbali. Lengo lingine yalikuwa mengi kwa kuwajengea uwezo management ya vyuo vya ualimu vya serikali juu ya usimamizi wa vyuo husika. Na hapa wiki iliyopita tu tumemaliza mafunzo kwa bodi za usimamizi wa vyuo hivi ikiwa ni sehemu ya kutekeleza lengo hili. Lengo lingine pia ni kuwezesha uandaaji wa kanzidata, yaani database ya elimu ya ualimu, yaani Pre-Service Teachers Education Management Information System. Lengo lingine ni kuwezesha maandalizi ya kiunzi cha umahiri kwa wakufunzi wa walimu nchini. Na pia mradi ulikuwa na lengo la kugharamia kazi mbalimbali za kitaalamu ikiwemo utoaji wa elimu ya usawa wa kijinsia katika elimu ya ualimu. Pia lengo lingine lilikuwa ni ujenzi mpya wa chuo cha ualimu Kabanga kilichopo katika halmashauri ya mjini Kasulu mkoani Kigoma. Lengo lingine lilikuwa ni kujenga kituo kikubwa cha kuendeleza somo la hisabati katika chuo cha ualimu Dakawa na kukarabati jengo linalotumika kama kituo cha muda cha kuendeleza somo la hisabati katika chuo cha ualimu Morogoro. Na lengo la mwisho lilikuwa ni kujenga, kukarabati na kuweka samani katika maabara ya sayansi, tehama na maktaba katika vyuo vya ualimu. Vyuo 7 vya awali vinaendelea na ukarabati na ujenzi wa chuo cha ualimu Butimba, Morogoro, Mpwapwa, Tukuyu, Kasulu, Patandi na Dakawa unaendelea. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa wizara yetu kupitia mradi huu wa TESP umeshafanya kazi zifuatazo. Kwanza ni ununuzi wa vifaa vya tehama, na leo tutashuhudia kwa vile ambavyo viko katika vyuo vyetu, na leo tutaona pia vifaa vingine vya tehama vinaendelea kugawiwa katika vyuo vyetu vya ualimu. Lakini pia tumeshaimarisha mifumo ya tehama katika ngazi ya wizara, lakini pia katika baadhi ya taasisi zetu za elimu Tanzania. Tumeimarisha kituo cha hisabati katika chuo cha ualimu Morogoro. Tumekamilisha ujenzi na uwekaji wa samani katika maktaba ya chuo cha ualimu Korogwe. Tumeshafanya mafunzo ya tehama kwa wakufunzi wote. Mafunzo kazini katika masomo ya kufundishia yameshafanyika na yanaendelea. Mafunzo kazini kwa wahasibu, waratibu wa miradi, maafisa bajeti, wakaguzi wa hesabu wa ndani nayo pia yameshafanyika. Kama ilivyokuwa niliposema awali, mafunzo haya yalibezi ndani ya wizara, lakini pia katika vyuo vyetu. Kwa hiyo wizarani makundi hayo yalishafikiwa kwa mafunzo. Pia mafunzo kazini kwa walimu wa somo la hisabati katika shule za msingi na za sekondari yameshafanyika. Mafunzo ya TEP kwa wakufunzi na wakuza mitaala pia imeshafanyika. Pia mafunzo kuhusu mitaala wa umahiri yamefanyika. Mafunzo ya uongozi kwa management ya vyuo vya walimu pia nayo yameshafanyika, na vile vile tumeshaandaa mkakati wa usawa wa kijinsia katika elimu ya ualimu, yaani Gender Equality Strategy in Teachers Education. Mgeni rasmi, kazi zifuatazo zimeanza na zinaendelea kutekelezwa. Tunaendelea na uunganishaji wa vyuo vya ualimu katika mkongo wa taifa, na hii sasa itakuwa na maana hata tukiwa na vifaa vya tehama na tukiwa na mkongo, basi matumizi yetu ya vifaa hivi yataboreshwa zaidi katika kujifunza na kufundisha. Pia tunaendelea na ujenzi wa majengo mapya ya chuo cha ualimu Kabanga. Tunaendelea na ujenzi na ukarabati wa maktaba na maabara za sayansi na maabara za tehama katika vyuo 7 vya ualimu. Pia tunaendelea na ununuzi na usambazaji wa vitabu katika vyuo vya ualimu hivi vyote vya serikali. Pia tunaendelea kuwezesha maandalizi ya mfumo wa usahihishaji wa kielektroniki e-marking. Naamini mgeni rasmi umeshapata shuhuda ya kile e-marking inachokifanya na inarahisisha na zoezi la usahihishaji. Pia tunaendelea na uboreshaji wa mitaala ya ualimu katika ngazi ya elimu msingi pamoja na ile awali. Mgeni rasmi, kazi zifuatazo zinaendelea kutekelezwa kila mwaka na zitaendelea hadi mwisho wa utekelezaji wa mradi huu. Kazi hizi ni ununuzi wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia katika vyuo vyote, lakini pia tunaendelea na ununuzi wa vifaa na madawa ya maabara ya sayansi kwa vyuo 10 vya sayansi vya ualimu. Mgeni rasmi, hadi Disemba 2021 jumla ya dola za Kanada milioni 42 sawa na asilimia 79.25 ya fedha zote za mkataba wa mradi zilikuwa zimeshapokelewa kutoka kwa mfadhili ambaye ni Global Affairs Canada. Kwa hiyo almost tumeshapokea asilimia 80 ya pesa ambazo tumeshakubaliana katika mkataba. Hadi kufikia Disemba 2021, wastani wa utekelezaji wa malengo ya mradi ulikuwa umefikia asilimia 76. Kwa hiyo tumepokea fedha kwa asilimia almost 80 na utekelezaji umefika kwa almost asilimia 76. Tathmini hii ni ya jumla kwa kila lengo la mradi na matarajio baada ya kukamilika kwa mradi. Ndugu mgeni rasmi, kwa ufupi haya ni maelezo Mafupi juu ya mradi wetu, wapi tuliko na wapi tunatarajia kwenda. Naomba Mheshimiwa niwasilishe taarifa hii kwa ufupi kwa ajili ya hatua nyingine kuendelea.